Alafu tupate majibu wote. Amina, amina. Mdogo wangu karibu.
Kwa jina naitwa Sefu Omar. Bwana, mimi nimechukua mkopo wa halmashauri, lakini ule mkopo nilivyochukua kumetokea kitu ambacho sio kizuri.
Weka vizuri tu microphone.
Nimedhulumiwa haki yangu.
Na nani?
Salvata Kalanga.
Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu.
Ehe.
Kanijengea kibanda,
Ehe.
kaninunulia friji, lakini katoni alizoniwekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao namtaji.
Ehe. Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Mmemuona? Eh? Ah, mimi namtaka huyo anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2.
Ehe.
Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda,
Ehe.
na pamoja na kunitengezea nini hicho kibanda na muda na friji.
Ehe.
Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea.
Inapita inapotea.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara?
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao wanaonikopesha mshahara, eti kwamba mimi sijapeleka marejesho.
Wakila nani tena?
Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Ah, sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndo kaka yako na kuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia eh?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Haya, mzee twende.
Naitwa Mnyihaji Mzee.
Hamna haja ya kuwa na hofu, sawa? Utakaa vizuri tu mdogo wangu. Wewe endelea kusema.
Naitwa Mnyihaji Mzee Simba, ni mwalimu mstaafu. Cheki namba yangu 3467352 na UTS namba S3211. Nimestaafu 2013, huu mwaka wa 11 sina chochote nilichopewa.
Umestaafu kutokea wapi? Kwenye walimu?
Kutoka walimu.
Wapi unafundisha?
Nilikuwa nafundisha Funguni shule ya msingi. Mara ya mwisho.
Hapa hapa Pangani. Afisa elimu yuko wapi? Afisa elimu yuko wapi? Ba mzee kaa hapo, afisa elimu maliza hapo. Madeni ya watu mlipe. Mnataka mdaiwe mpaka makaburini? Sasa hapa mbona mnaongezeka? Sasa wewe akili zako zinafanya kazi kweli? Eh? Yaani huwezi kuwaza kazi ya watu wengine, unawaza kwako tu. Kwa hiyo ndio kazi pekee unayowaza. Unaharibu kazi ya wengine sasa. Bwana mdogo wangu tumemalizana hapa eh? Eh?
Asante.
Mungu akubariki.
Amina.
Wao utaibiwa? Eh? DC akusaidie kukusimamia eh? Eh?
Ndio vizuri pia.
Ah, DC mdogo wangu hapa. Hizo hela zake kashikana naye huko. Hakikisha anapata kwanza kutunzie wasio kukuchomolea.
Ndio hicho cha maana, kwa sababu uweza ukamwamini ambaye sio ndugu yako, lakini baadaye akakudhulumu. Nilimwamini Salvata Kalanga, lakini leo hii kafikia hadi kuniweka ndani.
Ah. Hebu mpe microphone kwanza mtoto.
Alikuweka ndani kituo gani?
Aliniweka ndani hichi cha Pangani.
OCD yuko wapi? Wa kituo cha Pangani. Sasa fanya hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakusimamia, sawa? Na mimi nimekupa huu mtaji sio kwa ajili yangu mimi. Mimi hapa nimefika kwa sababu hizo mbili, Mungu na Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Hii heshima kanipa yeye na Mungu akalizia.
Kweli.
Kwa hizo hela ni sehemu ya upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kweli.
Kafanye biashara. Huyu mkuu wa wilaya atakusimamia, asikunyanyase mtu.
Sawa.
Huyo OCD siku nyingine akikufanyia fujo, mwambie utakiona cha moto.
Sawa.
Hebu mwambie hapo utakiona cha moto, akusikie kabisa.
Utakiona cha moto.
Haya, Mungu akulinde. Na Mheshimiwa Waziri Aweso anamchangia milioni 1, anapata milioni 3. Huyu angeweza kuwa ombaomba, lakini kaamua kutafuta mkopo, kaamua kujiongeza ili angalau ajikwamue kiuchumi. Unavyomuonea mtoto kama huyu, tena mlemavu, si unachuma laana tu. Bana, Mungu wangu akulinde, sawa? Asante sana.
Mimi naitwa Charo Kombe Chikando,